Nakumbuka jana ulizungumza ukasema endapo Stephane Aziz Ki atasalia ndani ya klabu ya Yanga, ukasema kuna mwandishi mmoja wa Yanga wewe mwenyewe ulimwambia kabisa, huyu akibakia ndani ya Yanga shavu hili la kushoto piga paka uchoke mwenyewe livimbe. Sasa mfano sasa hizi huyu jamaa mwandishi umemwambia atakurudia sasa, nakwambia GB uliniambia endapo Aziz Ki atasalia Yanga shavu lako la kushoto nipige paka livimbe. Haya, Stephane amebaki, unasemaje?
Aje. Kuna ahadi nyingi zimewekwa, kina Manara aliweka ahadi, vitu kibao. Mimi nilikuwa na muenjoy tu, nilikuwa nawasaidia kuwapa promo wa mchezaji wao.
Bana, wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, lakini ngoma ikivuma sana mwisho wa siku inapasuka. Baada ya kuwa na mjadala wa muda mrefu sana, kila mmoja akiandika anachokifahamu yeye, huku wengine wakiendelea kubishana tambo za hapa za pale, utani wa hapa na pale, hasa kwa hizi timu mbili za Kariakoo. Lilikuwepo sakata la mchezaji nyota wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso, ambaye mwanzoni taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba amemaliza mkataba na klabu yake ya Yanga, lakini pia rais wa timu hiyo, manake kwa maana ya Engineer Hersi Said akiwa South Africa, yeye aliweza kujibu kwamba ni kweli hawajamuongezea mkataba Aziz Ki, na akasema kuna asilimia karibu 60 kwa 40 ambazo zinaweza kutofautisha jinsi ambavyo wanaweza kufanikiwa ama wakabaki na Stephane Aziz Ki, hali ambayo ilipelekea kuibua minong'ono mingi sana. Wanasema kunapokuwa na jambo lazima watu watasema, linapokuwepo jambo huwezi kuwazuia watu kusema. Hizi timu zina mashabiki wa pande mbili, kwa maana ya Simba na Yanga. Hizi ni timu kongwe, watani wa jadi. Linapotokea upande wa Yanga watu wa Simba wataliongelea, linapokuwepo upande wa Simba watu wa Yanga wataliongelea. Likavuma sana swala la Stephane Aziz Ki, lakini muda mfupi tu uliopita Young Africans wangu kupitia ukurasa wao wameposti wa kuthibitisha kwamba Aziz Ki amesaini mkataba wa miaka miwili, na tunavyozungumza Stephane Aziz Ki sio tetesi tena, ni mchezaji wa klabu ya Yanga kwa misimu miwili ijayo, kwa maana ya kwamba Aziz Ki ataendelea kutumikia Jangwani kwa miaka miwili ijayo. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma ya kamera yuko Mr. Jacob ambaye anatufanya sisi tunaangaza. Niko tawi la Karume Unstoppable, nimemfuata GB64 ambaye mwanzo yeye aliweza kuzungumza kwa upande wake kuhusiana na issue ya Aziz Ki. Nimemfuata hapa tuzungumze tena baada ya Yanga kumuongezea mkataba Aziz Ki ama kufanikisha kumsainisha mkataba wa miaka miwili. Niko na GB hapa tunazungumza naye. GB, kama ambavyo umeona, kama ambavyo tumesikia ni kwamba Stephane amesalia ndani ya klabu ya Yanga. Kwanza tuanzie wewe, baada tu ya kuiona hii taarifa ama baada sasa umefahamu kwamba Stephane Aziz Ki amesalia ndani ya klabu ya Yanga, wewe kwanza una lipi la kusema?
Kwanza hiyo taarifa sijaiona, ndo kwanza nakusikia wewe, sijaingia kwenye simu. Alafu pili, na hata kama imekuwa hivyo, ina maana injinia amejitekenya mwenyewe afu anacheka mwenyewe.
Kivipi?
Yaani kama alikuwa anamtafutia kiki mchezaji wake kwa sababu hazungumziki. Umeelewa eh? Hazungumziki na timu yake haizungumziki. Na ndio maana propaganda zinakuwa nyingi sana katika kulizungumzia swala la Aziz Ki. Ameona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye hana mvuto. Umeelewa? Ndio maana akahusianisha na kwamba hajasaini Yanga, lakini kinachofahamika kwamba atakuwa amesaini miezi miwili nyuma. Atakuwa tayari ameshafanya nini? Ameshasaini ndani ya Yanga. Na ukitaka kuamini hilo, angalia kitu amekiongea jana, leo tayari huo mkataba kauingia saa ngapi? Na mazungumzo yameendelea saa ngapi? Kwa hiyo yeye amejitekenya mwenyewe afu amecheka mwenyewe. Alikuwa anatafuta kiki tu ya kumpaisha mchezaji wake naye aonekane kwenye mitandao na timu yake ionekane kwenye nini? Mitandao. Lakini bahati nzuri amekutana na watu ambao wanaojua kufanya nini? Wanaojua kufuatilia masuala nini? Masuala ya mpira. Lakini kiuhalisia hapa sasa mimi napata mashaka hata zile ofa ni uongo kwamba Mamelodi sio anamhitaji. Hakuna mchezaji yoyote anayecheza ligi ya Tanzania ahitajike na Mamelodi afu agome kwenda Mamelodi. Hicho kitu hakipo. Kwa hata zile ofa na ina maana zilikuwa ni kama promo ya kumpromote nani? Aziz Ki, ili aweze kufanya nini? Ili aweze kuwapiga wanajangwani hela nyingi. Na matokeo yake tumeona. Hakuna mchezaji ambaye anatakiwa na Piramidi au anatakiwa na Mamelodi Sundowns au Kaizer Chiefs akakataa ofa zake aje kuchezea Yanga Afrika. Umeelewa? Hicho kitu hakipo. Yaani akakataa kucheza nafasi aliyokuwa anacheza Frank Libero, yaani uje kuchezea Yanga huko. Ukatae Mamelodi Sundowns, timu ambayo ina uhakika wa nusu finali muda wote, timu ambayo inalipa mishahara mikubwa kuliko timu nyingine yoyote barani Afrika.
Wao na National Rally ndio wanaolipa nani mishahara mikubwa. Alafu ukatae ofa kubwa uje kulipa milioni 22 huko. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kiki. Kwa hiyo amejitekenya mwenyewe alafu amecheka mwenyewe. Hakuna aliyecheka baada ya kutekenywa, ila amecheka mwenyewe baada ya kujitekenya.
Hapa kuna sehemu ndogo nimekunukuu, umezungumzia kwamba kwa wajuzi wa mambo au vijana wa kisasa wanaita wenye D mbili, kwamba tayari mlikuwa mshaelewa kwamba Stefan alikuwa amekwisha saini mkataba. Kwa hiyo matukio yote yalikuwa yakijiri ikiwemo hajasaini na nini, kwamba zilikuwa ni propaganda. Ndio unachomaanisha?
Yaani zilikuwa propaganda za kumpaisha Aziz Ki. Umeelewa eh? Zilikuwa ni propaganda za kumpaisha nani? Aziz Ki. Lakini sio swala kwamba kweli Mamelodi walimtaka, si Kaizer Chiefs, si Belouizdad. Hizo ofa huwa hazikataliwi na mchezaji yoyote. Wachezaji wote waliokuwepo Tanzania, East Africa hii, mpaka Kongo yenyewe, hakuna mchezaji anayekataa kwenda ukanda wa unafu au kwenda kuchezea Mamelodi Sundowns. Hicho kitu hakipo. Kwa sisi watu wa Cuba.
Sawa, lakini tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa baada ya Yanga kutangaza kumuongezea mkataba wa miaka miwili, kuna issue ambayo imesambaa sana. Tunaona namna ambavyo president wa Yanga, kwa maana ya mwenyekiti wa vilabu Afrika, engineer, namna anavyopewa pongezi kwa kazi kubwa aliyoifanya kwamba ameishinda vita ya vigogo, kwa sababu juzi ni jana tu kulikuwa na taarifa ya CR Belouizdad kutuma ofa ambayo ilikuwa inaonyesha kuna mshahara pale wa karibu milioni 90 na za Kitanzania, lakini ameweza kushinda na hatimaye amembakisha Azizi klabuni.
Hizo ni promo ndo hizo hizo zote. Na ndo alichokuwa anakitaka, anakitengeneza. Yaani aonekane amefanya kazi kubwa, lakini hakuna kazi yoyote alofanya. Hakuna aliyemhitaji wala Belouizdad, hakuna aliyemhitaji nani Aziz Ki. Kama wangemhitaji hawezi kuzuia ofa ya Belouizdad. Wala Mamelodi kama wangemhitaji hawezi kuzuia ofa ya Mamelodi Sundowns. Yaani mtu akatae kwenda kuchukua mshahara milioni 90 aje kuchukua mshahara milioni 23.
Lakini kuna kipindi Stefan mwenyewe aliwahi kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ilizua utata kidogo ile picha. Kuna mchangiaji mmoja kwa maana ya shabiki yake alicomment akamwambia, Azizi tunakuomba usiondoke. Akamwambia kwamba naipenda hii klabu kutokana na mapenzi yenu, lakini pia rais wa timu hii nina mahusiano naye makubwa sana, kwa hivyo siondoke. Kinachotafsiriwa ni kwamba ni mapenzi yake Aziz Ki, yeye mwenyewe ameachana na pesa, ameamua kwa mapenzi yake.
Tuishi kwa mifano. Hivi kati ya Aziz Ki na Mayele, nani aliokuwa anaipenda sana Yanga? Yaani aliyekuwa anaonyesha kwamba watu wa Yanga wana mapenzi naye, na yeye anaonyesha ana mapenzi na nini? Na Yanga. Kina Yani Kibangala, kina Juma Shabani. Umeelewa? Kwanza nature ya wachezaji wa Kongo. Kongo wengi wanaipenda Yanga. Umeelewa? Lakini linapotokea swala la maslahi, mchezaji huanaga timu. Yaani hiyo tusidanganyane. Mchezaji wa aina yoyote hana maslahi, yani anachoangalia ni maslahi yake, aangalii timu. Especially wachezaji wa miaka 28, 29. Angekuwa na miaka 22 ungesema anasubiria msimu mmoja, msimu unaofuata ataondoka. Lakini mchezaji yote, Mbappe yule, kwao ni Ufaransa, PSG yule klabu iko mtaani kwao, na ameondoka ameenda Real Madrid. Mchezaji yoyote anaangalia kwanza ni maslahi yake. Yaani hiyo tusidanganyane. Hakuna mchezaji mwenye mapenzi na klabu. Kulikuwa na mchezaji ana mapenzi na klabu kama Chama. Mbona ameondoka Simba ameenda Yanga? Mchezaji anachoangalia ni maslahi yake. Haangalii kitu kingine chochote. Hawezi Azizi kama katakiwa na Belouizdad mshahara ni milioni 90. Hapo aje Yanga acheze kwa milioni 23, mchezaji huyo hayupo. Umeelewa? Yaani mchezaji huyo, wachezaji hao walikuwa zamani. Kina Masha, kina George Masatu, kina Amisto Gagalino, kina nani Asman China, kina Saidi Mwamba Kizota. Hao ndo wachezaji walikuwa wanacheza kwa viwango hivyo. Kwa mapenzi hayo unayosema wewe. Walikuwa kweli wana mapenzi na hivi vilabu. Sio mchezaji atoke Ivory Coast awe na mapenzi na Yanga, hicho kitu hakipo. Mayele si yule akasema sijakuja hapa kuwafurahisha mashabiki. Na Mayele ndio alikuwa brand ya Yanga mpaka aina ya kushangilia makanisani, mimi wapi sehemu zote. Watu wote wanafanya nini? Umeelewa? Wanatetema, lakini mwisho wa siku akawaambia sijakuja hapa kufurahisha mashabiki, ninachoangalia ni pesa. Wakongo tumekuja kutafuta pesa. Huyu akaenda zake Piramidi. Umeelewa? Kwa hiyo kwa huyu Aziz Ki ilikuwa ni kiki. Umeelewa? Ni kiki, engineer aonekane amefanya kazi kubwa. Angemsaini hivi kimya kimya, isingeonekana kwamba yeye amefanya nini kazi, kwa sababu yeye anapenda sifa. Na hakuna binadamu asopenda nini? Sifa. Propaganda yake sawa, amefanikiwa kwenye propaganda yake. Lakini hajafanikiwa kwa kipindi kikubwa. Yeye alitakiwa hii propaganda ingeanza kipindi kirefu. Ingekaa kama wiki ndio ingetrend, lakini jana leo tayari mtu ameshaingia, amesha saini. Watu wa Cuba sisi tayari tushagundua kabisa kwamba hii ilikuwa ni propaganda.
Lakini GB, hautaki kuona kwamba inawezekana kweli Young Africans kulikuwa na hizo ofa za kutoka huko CR Belouizdad, za kutoka Mamelodi, za kutoka vilabu vingine ambavyo kama juzi alivyokuwa South Africa alizungumzia issue ya baadhi ya vilabu vya South Africa ikiwemo wenzake na Kaizer Chiefs wanaitwa Orlando Pirates kumtaka Stephane Aziz Ki. Hauoni kama ni hii hali ya kuamua kumtangaza mapema kwamba amemsainisha, labda ni kuepuka vigogo ambao walikuwa kweli wameonyesha makucha wanataka kumnyemelea, kwa hiyo Yanga wameona wasipoteze muda?
Hicho kitu saa bado mimi nakikataa. Hakuna mchezaji anayeweza akakataa ofa ya timu kubwa. Yaani timu tano barani Afrika au timu yoyote ya ukanda wa unafu, hakuna mchezaji huyo. Wale wanalipa vizuri. Yaani mishahara ya wale mchezaji wetu hapa wa mwisho anayelipwa hela nyingi, kule ndo mchezaji analipwa mshahara mdogo. Umeelewa? Kule mishahara inaanzia milioni 50 60 kwenda juu. Na kila mchezaji yoyote ya mpira ni ajira ya muda mfupi. Hakuna mchezaji mwenye miaka 28 29 akatae anaona huu ndo mkataba wangu wa mwisho. Yaani mkataba mzuri wa mwisho ndo huu. Na kiwango hichi nilichokionyesha inawezekana mwakani nisionyeshe kama hichi. Alafu akatae ofa kubwa kama hiyo. Na wakati amekuja huku kutafuta pesa. Hicho kitu hakipo. Hakuna Ivory Coast ambaye anaweza akaipenda Yanga kwa kiwango hicho. Hicho kitu hakipo, ni propaganda tu.
Sawa, sasa turudi kwenye engo moja. Wewe ni mtu wa mpira, wewe ni mwanamichezo. Tukiachana kuwa na mwanamichezo tu, tayari wewe ni mwanachama wa klabu ya Simba. Hawa ni watani zako. Sasa turudi sasa kimpira. Baada ya kubakia kwa Stephane Aziz Ki, tarehe 8 kuna mechi ya ngao ya jamii ya ambayo itakutanisha bingwa wa kombe la ligi kwa maana ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara na mshindi wa tatu kwenye ligi aliyeshika nafasi ya tatu kwa maana ya Simba Sports. Yanga wana Stephane Aziz Ki, wana Pacome Zouzoua, wana Clatous Chota Chama, wamekwisha mtangaza Prince Mpumelelo Dube, kuna Max Nzengeli. Na upande wako wa Simba Sports tayari vijana wamekwisha tangazwa. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani baada sasa ya taarifa kuwepo moja kwa moja kwamba Aziz Ki kabaki?
Ili mradi yale maduka yao yashaondolewa, mawakala. Sawa eh? Waliokuwa wanawatumia pale washaondolewa. Mimi sina shaka itakuwa mechi nzuri. Itakuwa mechi nzuri na itakuwa mechi ya kuvutia. Umeelewa eh? Wao wana majina, sisi tuna wachezaji.
Mtazamaji akueleweje unaposema maduka yao yameondolewa?
Maduka yao ni wachezaji ambao walikuwa wanaihujumu Simba. Sawa eh? Kwenye mechi ya nini? Ya dabi. Hiyo inaeleweka, iko wazi. Kuna wachezaji ambao walikuwa wanahusika, kina Inonga, kina Chama, wote walikuwa wanahusika, kina Mkude, walikuwa wanahusika Manula, wote hao wamehusika katika kuihujumu Simba. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji walioletwa pale wote ni wapya, afu wote vijana wadogo, hawawezi kukubali kuharibu career zao za mpira eti kwa sababu ya kupewa milioni 5, milioni 10. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo unaiona mechi ya kisasi. Umeelewa? Kwani huyu Aziz Ki ngao ya hisani ya kwanza hakuwepo Tanga? Si alikuwepo? Umeelewa? Kwa hiyo ninachokiangalia mimi sasa ni mechi ambayo itaenda kuwa na upinzani mkubwa, ni uhalisia wa mechi itakaoonekana, kwa sababu maduka hayapo sasa hivi, tuna wachezaji asilia afu ni wageni. Umeelewa?
Mechi ya dabi,
Mechi ya dabi. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba hapa tunapambania maisha yetu, tunaipambania klabu yetu na wanahitaji kusonga mbele. Na ndio maana tumetoa wale wote wenye umri mkubwa ambao wanacheza kwa sababu kwa kulingania vipato vya maisha yao, lakini wachezaji waliokuwepo wanalingania vipato pamoja na CV zao ili waweze kusonga mbele. Kwa hiyo naiona mechi itakuwa ngumu kwa sababu hakuna mchezaji yoyote ambaye atakuwa mamluki anaweza akatumika katika kuihujumu Simba Sports Club.
Simba mpya hiyo.
Simba mpya na bosi mwenyewe yupo, amerudi. Kwa hiyo hawezi kumwangusha bosi.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba uwepo wa Aziz Ki, si Pacome, si nani, wewe uogopi.
Ala, PSG kulikuwa na Neymar, kulikuwa na Messi, kulikuwa na Mbappe, kulikuwa na Rabiot, kulikuwa na Di Maria. Hiyo timu hiyo kwenye klabu bingwa ya Ulaya hata 16 bora wakufika. Kulikuwa na Real Madrid ina Ronaldo Dilima, ina Luis Figo, ina Wamba wote, ina Roberto Carlos, Zidane, la ilikuwa haina lolote. Kwa hiyo ni majina tu, sio performance. Kwanza wachezaji wenyewe washachoka, ni watu wazima wazee. Huku kuna vijana wadogo wenye umri mdogo. Sisi tuna namba 3 ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Umeelewa? Yaani huku tunawamba. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Tuna Joshua Mutale, SGR. Umeelewa? Tuna Nouma fullback namba 3.
Hapa nyuma hapa kuna Kitasa, beki bora wa ligi ya Ivory Coast. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Kuna Shemalon Shondo, Ayubu, watu wote wako vizuri. Na timu sasa hivi iko pre-season. Ismailia huko wanafanya mazoezi kama kawaida kujiandaa na tarehe 3 pamoja na tarehe 8. Mimi sina shaka lolote. Hamna hayo majina tu. Kwani Chama alikuwa wapi? Alikuwepo huko. Msimu huu kwani kaisaidia nini Simba? Chama tumemwacha kwa sababu tulikuwa hatuna shida naye na ndio maana kaachwa mpaka deadline ya mkataba imefanya nini? Imekwisha, wamebeba. Kwa hiyo hao wamechukua makapi yao. Umeelewa? Wameenda kulipa fadhila kwa wachezaji ambao walikuwa wanawatumia. Mkude alikuwa anamtumia, tulivyomwacha Simba amembeba. Chama wamemtumia, tulivyomwacha wamembeba. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi, wao ni majina tu. Dube si nani. Dube yenyewe ni mchezaji ambaye mechi on pitch, mechi hospitali. Majeruhi mpaka kwenye meno, enka mpaka kwenye meno. Sasa mimi nitamuogopa Dube, mchezaji ambaye akiumia anakaa msimu mzima, anakaa yuko nje. Ile ni hasara shehe. Si hatusajili wachezaji hasara. Na ndio maana wewe umeshamuona mchezaji wa Yanga anatambulishwa afu umeonyeshwa clip yuko hospitali anapimwa vipimo vyote. Ushaiona hiyo clip? Wao wanasajili tu. Sisi huku kila mchezaji ukionyeshwa kabla nani anapostiwa, basi chini kuna picha yake, yuko hospitali anafanywa vipimo au yuko katika running track anafanywa vipimo, anaangalia mapigo yake ya moyo, kila kitu chake, yani mwili mzima check up. Hiyo ndio timu kubwa. Lakini timu inasajili wachezaji hamna vipimo, hamna medical check up. Umeelewa? Kwa hiyo Dube ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri, anaujua mpira. Ana ethics za mpira na skills za mpira anazo, lakini tatizo la Dube ni injury. Alishakaa ule Azam pale misimu miezi 6, alishakaa msimu mzima hajacheza mpira Dube. Na sasa hivi ana miezi 6 hajacheza mpira tangu dirisha dogo walivyogombana na Azam hajacheza mechi yoyote ya ushindani. Ndio kwanza ameanza mazoezi sasa hivi. Kwa tarehe 8 shughuli ipo.
Kuna picha ilisambaa jana kwenye mitandao ya kijamii wakati Clatous Chota Chama akiwa amewasili mazoezini. Kuna picha ilimuonyesha Chama akiwa na Pacome Zouzoua. Baadaye Yanga wakaiposti kwenye ukurasa wao wakaandika mtaleta timu uwanjani? Ukiangalia hiyo safu hiyo. Sasa nikakugusia nikasema baada ya uthibitisho sasa ya kwamba Stephane Aziz Ki amesalia klabuni, wewe sasa kwa upande wako wa Simba ukiangalia ile safu ya Yanga inayotajwa, kwa sababu upande wa Simba mashabiki wa Yanga nao wanajivunia kwamba wana Stefano, wana Chama, wana Pacome, wana Maxi Nzengeli, wana Prince Mpumelelo Dube na kuna wachezaji wengine. Mtaleta timu uwanjani?
Dube tangu aje nchi kashawahi kuwa top scorer. Sana misimu 5 sasa hivi ashawahi kuwa top scorer. Sasa mimi nimuogope nini? Au huyo Pacome amemaliza na magoli mangapi? Magoli 5, assist 6. Chama magoli 6, assist 7. Sasa mimi naogopa nani? Niogope kwa lipi? Yaani mimi ningeogopa kama yale maduka yangekuwepo huku, wangetumia mbinu zao. Umeelewa? Lakini Yanga ile ngadu kwa ngadu. Kwamba nini tunataka mpira uchezo wa asilia. Yanga hana timu ya kusumbua mtu yoyote hapo. Umeelewa? Na mfano umeuona kwa Azam. Azam wameamua sasa leo tunacheza mechi, Yanga kachezea 2-1. Lakini Azam walivyokuja kwa Simba kachezea chuma ngapi? Umeelewa?
Sasa GB, hebu ngoja kwanza tumalizie sehemu moja. Unajua kama nilivyosema mwanzo, sisi hatuwezi kuziacha protocol kwa maana kwamba Simba na Yanga ni watani wa jadi. Hamna atakayebadilisha kwa maana kwamba hakuna uadui, hakuna ugomvi. Nakumbuka jana ulizungumza ukasema endapo Stephane Aziz Ki atasalia ndani ya klabu ya Yanga, ukasema kuna mwandishi mmoja wa Yanga wewe mwenyewe ulimwambia kabisa, huyu akibakia ndani ya Yanga shavu hili la kushoto piga paka uchoke mwenyewe livimbe. Sasa mfano sasa hizi huyo jamaa mwandishi umemwambia atakurudia sasa, nakwambia GB uliniambia endapo Aziz Ki atasalia Yanga shavu lako la kushoto nipige paka livimbe. Haya, Stefan amebaki, unasemaje?
Aje. Kuna ahadi nyingi zimewekwa, kina Manara aliweka ahadi, vitu kibao. Mimi nilikuwa na muenjoy tu, nilikuwa nawasaidia kuwapa promo mchezaji wao. Kama alivyokuwa anataka engineer, alikuwa anataka kiki, tulikuwa tunawapa kiki. Tunawasaidia kiki maana wachezaji wao hawazungumziki. Umeelewa? Ili aonekane naye kidogo kama mchezaji ambaye mwenye tija, engineer amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunawapa hapa promo kidogo.
Yaani nilivyokuelewa kwamba unamaanisha kwamba wakati anakuambia kwamba Aziz Ki atasalia, wewe ukamwambia hawezi kubaki Yanga Aziz Ki, kumbe ulikuwa unamuenjoy.
Tulikuwa tunawaenjoy. Ni part of enjoyment, ni part ya watani. Yaani kuwapa mola alikuwatia shock shock. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni part ya nini? Ya utani wa jadi. Sasa wewe ulitakaje niseme kwamba bwana amebaki?
Na wakati rais wake amesemaje? Ndio maana nikakwambia engineer amejitekenya. Mimi nilikuwa nafuata kauli ya engineer. Kwa hiyo kama muongo manake ni engineer. Mimi nilikuwa namwamini engineer, mwenyekiti wa vilabu bwana. Anaweza akasema uongo. Sasa anajishushia hadhi, alafu kahojiwa na vyombo vya kimataifa South Africa. Yani international ndio ujue kwamba Yanga timu yao uongozi wao ni wa kipuuzi.
Kwa nini?
Yaani unahojiwa kwenye vyombo vya habari South Africa. Unaongea kwamba kubaki kwa Aziz Ki ni 70% kwa 30. Alafu kesho yake tu Aziz amebaki. Kwa hiyo ina maana amejitekenya mwenyewe alafu amecheka mwenyewe.
Lakini alizungumzia akasema kwenye issue ya Stephane Aziz Ki kusalia ndani ya klabu ya Yanga, nakumbuka watu kumbukumbu wanazo, engineer alisema kuna 60% kwa 40, kwa maana ya kwamba 60% kumbakisha, 40% anaweza kuondoka, lakini bado hawajasaini mkataba, ingawa alisema wako katika hatua nzuri sana za mazungumzo, kwa sababu yeye kama engineer ana mahusiano mazuri sana na Stephane Aziz Ki. Kama Yanga wana mahusiano mazuri sana na Stefan, tena hata familia yake pia. Kwa maana hiyo ni kwamba hauoni kama alichokuwa anakimaanisha ni kwamba wapo kwenye hatua nzuri. Kwa hivyo ni muda wote, labda ilikuwa dakika yote, ni issue tu ya kumalizika.
Sasa unaposema 60% kwa 40, 60 kutokubaki, 40 ni kubaki. Maana yake hapo una mazungumzo mazuri.
60 kubakia, 40 anaweza kaondoka.
Alisema 60 kutokubaki, 40 kubaki, na ni kubakia. Umeelewa? Maana yake sasa yeye ameenda, kauli yake sio ya kisomi. Msomi pale kama una mahusiano mazuri na mazungumzo yanaenda vizuri, maana yake itakuwa 60 iwe ya Yanga, 40 kuondoka. Umeelewa? Na hata mchezaji uwe na mahusiano naye mazuri vipi? Yaani usidanganye. Hakuna mchezaji alikuwa na mahusiano mazuri ya kifamilia kama Chama na Simba. Baba yake yule anavaa mpaka jezi za Simba, mama yake, wote wadogo zake, kaka zake. Lakini leo akaondoka Simba, sikaondoka. Mchezaji anachoangalia ni maslahi yake. Hata huyo mzazi wake anachoangalia ni maslahi ya mwanawe. Leo Ally Kamwe sikaangalia maslahi yuko Yanga, lakini babake yuko wapi? Si yuko Simba. Sasa kama Ally Kamwe kaangalia maslahi Yanga, lakini babake yuko Simba na anaendelea kutukana na anamtukana mpaka babake akiwemo ndani ya Simba. Ina maana anachoangalia ni nini? Hakuna mchezaji wala mfanyakazi mtumishi yoyote eti akae aangalie mapenzi. Mapenzi ya Simba na Yanga hayapo sasa.
GB tumalizie kwa, hata tuzungumze sasa kimpira kiuhalisia kabisa, tuache na hii Simba na Yanga kwamba si watani wa jadi sio na nini. Hem, tuongelee ule uhalisia. GB top scorer kama ulivyomsema mwenyewe, top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara, magoli 21, assist 8 kwa msimu, lakini kiwango cha juu sana. Na ulizungumzia namna ambavyo ameziamua mechi za Yanga kwa misimu hii miwili, ikiwemo hata msimu jana kuwasaidia kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Stephane Aziz Ki kabisa. GB, hata we mwenyewe unaona kweli hakupata ofa yoyote?
Kupata ofa kitu kingine na performance ni kitu kingine. Umeelewa?
Sasa kuna hizi ofa zilivyokuwa natajwa za South Africa.
Ofa mara nyingi zinaangalia na umri wa mchezaji. Aziz Ki ni mchezaji mwenye umri mkubwa. Ameshatoka ule, ameshaenda Ulaya.
Ana umri mkubwa
Mpira ukamshinda kaule. Aziz Ki ni miaka 30 above. Ila tunaongopewa 28, 29, sio miaka 28, 29.
Aziz Ki.
Aziz Ki ameshacheza mpaka Belgium. Kwa hiyo huo umri hauendi, unaganda.
Kwa Aziz Ki hayupo kwenye kundi la wachezaji vijana.
Hayupo. Ni mchezaji ambaye tayari anamalizia mpira. Ila kiwango tu kinamlinda kutokana na physical fitness yake aliyokuwa nayo na aina ya mwili wake aliombwa nayo.
Bana, mimi naitwa Rashid Kasim, ambapo kama kawaida kwamba ukiniona mimi unafahamu kabisa kwamba tunazungumza michezo. Hii ni Kajenjere TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu sisi, unatakiwa kusubscribe. Hapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye unaochukua muda wako kututazama sisi, kwa sababu kazi yetu sisi ni kukuletea zile product ama vilaji ambavyo wewe unavihitaji. Hivyo kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunakuletea kile ambacho wewe unakihitaji. Sisi hapa tulikuwa tunazungumza michezo, hasa hili swala la Stephane Aziz Ki ambalo ndio limeshika kasi kwa karibu wiki nzima, ambapo muda mfupi tu klabu ya Yanga wao wamethibitisha kwamba tayari wamemsaini mkataba wa miaka miwili. Niliamua kumfuata GB68 ambaye yeye pia umemsikia namna ambavyo alizungumza. Mimi kwa sasa nikuache uendelee kututazama, lakini tunaendelea kukujengea na tunakuletea vipindi bora zaidi ambavyo utaendelea kuenjoy, kwa sababu tunakuja kivingine. Kuna vitu vizuri sana vinakuja kutoka Kajenjere TV. Mimi naitwa Rashid Kasim, mpaka wakati mwingine.